Kama nilivyokuahidi kwenye kipindi cha utangulizi kuwa kipindi hichi kinachokuja na vingine vitakavyofuata vitakuwa moto zaidi kuliko kile cha kwanza. Leo nataka ufuatane na mimi ili tupitie sehemu ambazo wenyewe wataalamu wanaziita station, sehemu ambazo huwa kawaida ziko karibu na bahari, ufuo wa bahari, ili kuweza kuyaweka haya maji machafu ya choo wayatie dawa ili yakiangukia baharini yasiweze kudhuru mazingira na viumbe wa bahari ile na sisi wanadamu tunaokwenda na kutumia bahari ile. Katika pitapita yangu mimi na cameraman wangu tuliweza kufika sehemu ya Kibanda cha Nguru. Kibanda cha Nguru kuna sehemu moja ya station ya maji ya mitaro ya choo, na hapa haya ndio tuliogundua. Tulipofika eneo hili, hali niliyoikuta ilinishangaza sana. Na wewe pia mtizamaji, nafikiri unaweza kutafakari ukaangalia hali ya hii mashini ilivyo na namna ilivyo, inakuonesha wazi kwamba ina muda hakuna anayeipitia wala hakuna anayehudumu kwenye eneo hili. Eneo la pumping station number 2, switchboard yake kama unavyoiona, na hili ndio jina la hii pumping station iliyoko hapa Kibanda cha Nguru. Baharini, kama nilivyokueleza awali, pumping station ya kuweka dawa ili yale maji ya choo yasende yakiwa machafu yadhuru viumbe vya baharini na hata sisi wanadamu. Lakini hali ni kama unavyoiona, angalia uchafu unaoangukia baharini, uchafu unaoteremka kwenye maji ya bahari. Kuwa hali hii tulio sasa, tunadhalilika, tunanyanyaswa kwenye mazingira yetu. Na leo kama kuna kuja mkurupuko kama ulioko wa kolera, je, watu wa Old Town wako salama? Naam, unaposikia msemo kama huo wa feri mbao, feri mbao, feri mbao, nina hakika unajua kwamba umefika mahali steji ya matatu. Na naam, hapa ni steji ya matatu, lakini iko katikati ya mji wa Mombasa, eneo ambalo unajua liko baina ya Basma Plaza au ukipenda Bawazir Plaza na soko ya kuku. Hapa ni Digo Road na hapa ni Mombasa, katika mojawapo ya milango ya kuingilia sehemu ya mji wa kale ama ukipenda sehemu ya Old Town. Baada ya kupitapita sehemu za baharini, hivi punde ilikuwa tunazungumzia kuhusu pumping station number 2 ya eneo la Kibanda cha Nguru, lakini kukuonesha kiwango cha utepetevu ulioko kwenye wafanyikazi wahusika wa kuweza kuhudumia watu wa mji wa Mombasa, nimekuleta katikati ya mji, sehemu ambayo iko baina ya Bawazir Plaza na Marikiti, hususan soko ya kuku. Chini yangu hapa pana shimo ambalo harufu yake kila anayeteremka kwenye stage hii ya matatu huwa inatakana awe na moyo na roho ya kustahimili harufu inayotoka kwenye shimo hili. Shimo ambalo limejaa mapanya ndani, panya wakubwa sana tunaoita panya buku. Lakini na ubavuni kuna kina mama ambao wanauza bidhaa zao na wanavumilia harufu hii kwa sababu ya hali ya maisha yalivyo na hawajui wafanye nini. Je, bado tunaulizana, athari hizi zinapokuja na kaweza kudhuru watu wa mji huu, nani kama mtu ambaye atakuwa ndio majukumu yake? Je, kulaumu MCA au makaunsela, mbunge, mwakilishi wa wanawake, gavana, seneta kunatosha au tujilaumu na sisi wenyewe kwa kuweza kulala tukawa ni kama umma uliokufa, hauoni athari ambayo inaweza kuja katika jamii inapokuja mlipuko wa magonjwa kama kolera na mengine ya kuharisha, milipuko ya visunzi na kadhalika? Nani ambaye atakuja kuweza kuamsha umma uweze kuamka na kusimamia haki yao, waweze kuhudumiwa kama ipasavyo, juu ya kuwa wanalipa kodi katika kila kitu wanachonunua? Haya na mengine mengi tuyatathmini kwa kina, mimi na wewe unayeniangalia. Wewe hujui kuhusu shimo hili. Kama hujui, tafadhali fika baina ya Bawazir Plaza na soko ya kuku hapa Marikiti, uangalie shimo hili wewe mwenyewe ili uweze kuangalia wewe unajukumika kiasi gani.
Ahlan wa sahlan. Mpaka hapa nafikiri umeridhika kwa maelezo ambayo nimekupa. Nataka kukuhakikishia kwamba katika makala yajayo tutaingia tushambue kuhusu kanuni, lakini masuala yaliyoko hapa hivi sasa ni kwa kina mama, vijana, wazee ambao wanafanya biashara kando ya shimo hili na sehemu nyingine tofauti tulizoangazia, wanaoishi karibu na sehemu za bahari, wako salama maisha yao? Lao kwaja ugonjwa, Mwenyezi Mungu awahifadhi, waweza kupata tiba, waweza kupata nusra mapema kabla ya kuathiri kiwango kikubwa. Haya na mengine mengi, pamoja na barua ya watu wahusika waliowapa wafanyabiashara 137 kuhakikishia malipo wakifunga sehemu zao za biashara kwa muda wa siku 4, watawalipa shilingi 6,000 na hawakutekeleza ahadi hiyo. Wewe unaona jukumu ni la nani? Nani awajibike? Na je, wewe uko tayari kusimamia haki ya wenzio? Kwa sababu ukiona mwenzio anyolewa, Waswahili wanasema chako kitie maji.